Kwa majina naitwa Ayub Andrew Mwaihola. Mimi ni mwanafunzi wa mmoja wa tuliopata bahati kutoka Tulia Trust kwenda kusoma Nigeria. Nimetokea Mbeya VETA Ilomba. Na ningependa kusema hivi, lakini nitaongea kwa Kiingereza, umeona? Lugha inaweza kunishinda maana nitajaribu, umeona? Unasema that a candle loses nothing by lighting another candle. Kwa Kiswahili tunasema mshumaa haupungukiwi chochote kwa kuwasha mshumaa mwingine. Umeona? Kwa hiyo Dr. Tulia hajapungukiwa chochote, ila ametuongezea sisi ambao tuko hatuna ham, hatuna, how can I put it like English is, let me just put it in English, like she just helped us that we are not having hope, you understand? Tuko hatuna hope ya kuishi hapo, umeona? Maana tunavyokuwa maisha kuwa magumu, umeona? Kula, kulala, kuvaa, kila kitu vigumu, umeona? Nikikumbuka nilishaambiwa kwamba babangu alikufa kabla sijazaliwa. Kwa simjui baba, nilizaliwa tu, nimelelewa na mama na kaka zangu na dada zangu, ndo walikuwa familia zangu, mama zangu. Kwenda shule ni vigumu, lakini walijaribu niende shule, umeona? So Dr. Tulia akaona ajitoe ili atusaidie sisi ambao hatuwezi kujisaidia wenyewe, umeona? Akanichukua kutoka nilipotoka, akaninyanyua, akasema wewe utafanikiwa. Akanipeleka nikasoma, na sasa nimekuja hapa nyumbani, naenda tena kusoma, lakini nikija hapa tena nitafanya mara 100 alichokifanya. Alafu ningependa kuambia Watanzania wote mnaonisikiliza na mliopo hapa, kama dada yangu alivyosema, msaidie Tulia chochote anachokitaka mfanye, umeona? Maana alisema kwamba you no realize what I've been losing, you have not realized what I've been missing until you lose it. Like hautajua kitu gani kwamba haukipati mpaka umekipoteza. Tulia yupo kwa sasa, anatusaidia, anasaidia nyinyi wote mnaweza kuaminia hivyo, umeona? Kwa hiyo anachokitaka muomba msaidie, maana akifanya hivi Tanzania hii itakuwa sio Tanzania naijua sasa. Itakuwa Tanzania ya furaha, Tanzania ya majengo, Tanzania ya watu wote wanataka waje Tanzania waone. So ningependa kuwahoji wazazi wote na ndugu zangu wote kwamba mpe maximum support kwa Tulia, anachokitaka msaidie, maana yeye ndo amenisaidia. Kama mimi, kama sio yeye, ningekuwa sio hapa mimi. Umeona? Kwa naomba nyie wote msaidie, tusimame pamoja, maana tukisimama pamoja Tanzania itasimama pamoja. Na Tanzania ikisimama pamoja, sisi wote tutafanikiwa. Maskini, tajiri, sisi wote tutafanikiwa. Kwa hiyo upendo ndo nguzo ya kila kitu chochote. Mpendane, tupendane. Naomba mpende kama alivyotupenda sisi. Anasema nashinda kuongea yani. Machozi yanatoka. Ndio nasema naomba msaidie kama anachokitaka ili Tanzania ifanikiwe. Na sisi sote hapa tunavyoenda Nigeria kusoma, tukirudi hapa tutakuwa mabalozi wazuri, tunarepresent huko, tutafanya vizuri, mtakuwa proud of us and everything is going to be okay. Thank you.